Nataka nizungumze topic hii hapa. Tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanaume kwenye tendo la ndoa ambazo wanandoa wengi hawazifahamu na zinavyoathiri afya yao ya akili. Labda niweke msingi, nitazungumza, ziko nyingi lakini nitapiki kama 4 au 5 tu kwa ajili ya muda. Alafu hizi nyingine tukipata wakati mwingine tutazungumza pia. Bahati mbaya sana, let's talk the truth. Bahati mbaya sana, ndoa nyingi za Waafrika tuna mentality ya kwamba chochote kinachohusu sex sio holy sana, sio kitu cha kuzungumza sana, yani sio kitu cha kuwekwa bayana. Unafahamu vitu vinavyohusu sex Kiafrika ni vitu vichafu, ndio maana hata shahawa na uteta uchafu. Yaani vitu vyote vinavyohusu tendo la ndoa. Ndio maana hata jina lenyewe sex kwenye Kiswahili hatukuweza kulipa jina direct. Yaani lazima tulipe sentence tendo la ndoa. Kwa sababu muhimu. Lakini unakuja kuona kwamba kutokana na culture, unafahamu kati ya shida ya Afrika, vyovyote vinavyohusu love vinahusianishwa na culture 100%. Vyovyote vinavyohusu imani vinahusianishwa na culture. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna watu ambao ukienda kwenye ibada yake umesuka watakuwa una changamoto. Kuna watu ambao ukienda umevaa nguo, yani kwa sababu culture imeathiri mno maisha yetu katika hali ambayo kuna vitu ambavyo they are non-culture lakini vimeumizwa zaidi na culture. Na uhakika hapa tunavyoongea hivi kuna watu mpaka leo mnafanya sex giza. Mpaka hapa tulipo. I am very much sure. Na mimi ni mtu wa psychology, ukiniangalia machoni nagundua. I am very much sure hapa tuko kwenye mwanga, lakini tukienda usiku kwenye sex kuna mtu ambaye hawezi kuendelea mpaka izimwe taa. Kwa hiyo kwao imeshakuwa amri ya 13, thou shall make it dark. Hawezi kabisa. Na hii mambo tunazungumza orgasm itafikaje wakati huo umezoea giza? Sasa angalia inavyokuwa contrary to the nature. Saikolojia inaniambia nafsi ya mwanaume inakula kwa njia moja kubwa, macho, kuona. Nafsi ya mwanaume inakula kwa njia moja kubwa, kusikia. Sasa anataka mwanga kuone, aone kalio lilivyo, aone ulivyo hivi, aone. Sasa wewe giza, anakupapasa kama mnatafuta fuko. Si unajua kwenye giza huwezi kukosea mdomo eh? Hata siku moja huwezi kukosea mdomo. Na ninajua kabisa mna uzima kwa sababu unajua hauwezi kukosea hicho kitu. Lakini it should not that way. Darasa amesema hapa, sex is enjoyable, sex is hivi. Unafahamu kama ambavyo mazoezi, sisi tunafanya mazoezi, tunafahamu, tunafundishana kwamba kuna mazoezi ukiyafanya una burn calories wakati unafanya zoezi, na kuna mazoezi ukiyafanya unaendelea kuburn calories hata baada ya kufanya zoezi. Yaani umeshaondoka huko barabara lakini una burn calories. Sex is the same. Kuna sex ukifanya ambayo ni task, unaweza kusahau unafanya sex wakati unafanya, unasahau. Na kuna sex ukishamaliza which is pleasure, unaweza ukashangaa unaendelea kububujika na ile sex hata kama umeshamaliza. Uko nyumbani, uko garini, unaenda ofisini, unakumbuka. Culture inasema msiongee hichi kitu. Sasa kwa sababu hizo, sasa kwa sababu hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo ni hatuvifahamu na wala we don't bother kuvifahamu, ambavyo vinahusu tendo la ndoa, sex. Na wala huna haja ya kujifunza, wala huna mpango wa kujifunza, kwa sababu culture, ignorance, uelewa mdogo. Na kwenye ndoa kuko hivi, kwa sababu unajua kabisa mwenzako, mme wako hana haja ya kujifunza, na wewe huna haja ya kujifunza, kwa sababu ujifunze kwa ajili ya nani? Na kuna wengine akigundua unaanza kuleta vitu vipya, umejifunza wapi? Nani kakufundisha? Na tunaamini kabisa kujifunza kitu chochote kuhusu tendo la ndoa ni anasa. Unajifunzaje? Tunaamini kwamba hii mambo tumezaliwa tunajua. Hakuna. Hatujazaliwa tunajua, lazima ujifunze. Dada Sadaka hapa amekwambia kuna orgasm gani mume wa Irene?
Sasa utajuaje kama hujui? Kuna baba mmoja alikuja ofisini kwangu, mke wake alikuja session ya kwanza akalalamika kwamba amfikishi, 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 hajui mapenzi. Nikamwita yule baba, tukawa tunaongea, nikamuuliza yule mheshimiwa miaka kadhaa iliyopita. Nikamwambia, mzee, unajua G-Sport? Akaniambia eh. Nikamwambia ni nini? Akaniambia ni kampuni ya TV. Kipindi hicho kulikuwa baada ya Airtel kulikuwa kuna jengo fulani lina kampuni ya television inaitwa G-Sport. Wangapi wanakumbuka? Baada ya tu ya Airtel kulikuwa kuna kampuni moja inaitwa kama ilivyo MultiChoice sasa hivi, ilikuwa inaitwa G-Sport. Yeye akajua ndio. Kumbe sisi tunazungumza, mama anazungumza G, mimi nazungumza G-Sport ya Aliponiambia hivyo nikajua kushine, habari imeisha. Sijui Kiswahili cha G-Sport. Sijui Kiswahili cha G-Sport. Lakini unafahamu kuna maneno ambayo watu wanajua Kiswahili hivyo hivyo kama stress. Watu hawajui kwa msongo, wanajua stress. Hata mbibi kijijini anajua stress ni stress. Sasa saikolojia inaniambia hivi, wanaume, kati ya vitu ambavyo mwanaume, a man, ni mgumu kujifunza na hapendi kufundishwa, vitu viwili. Cha kwanza, sex. Mwanaume anaamini anajua. Na ndio maana kwenye stories za kufanya mambo ya sex wanaume hawataki kuongea sana kwa sababu hataki aje aambiwe kitu kipya au atoe silaha za vita. Kwa hiyo kila mtu anakaa tu anajua. Na wengi tunabaki na upumbavu wetu kwa sababu hatutaki tufundishwe. Jambo la pili ambao wanaume wengi hawapendi kufundishwa ni issue za income. Ndio maana ukuti tuna vikoba vingi sisi, hatutaki kuambiwa mambo ya uchumi kwa sababu tunajua.